Kwa masiku haya machache kumekuwa na kauli zinazotamkwa na baadhi ya wanaharakati na wanasiasa wenzetu wanaosema kwamba wanajiandaa kufanya maandamano, nafikiri ni tarehe 23 mwezi wa 9 2020. Sisi tunasema vyama siku zote tumekuwa tunasema nchi iongozwe kwa mujibu wa katiba na sheria, ndio misingi yetu. Sasa kama rais anaviagiza vyombo ambavyo vipo kwa mujibu wa katiba na sheria, ni nani mwingine anakuja na kauli mbadala wa kupingana na agizo la rais? Tulitegemea sisi kuona kwamba vyombo vya mamlaka vinafanya uchunguzi wa kina, vinakuja na taarifa ambayo itakuwa ni matibabu kwa tatizo ambalo limekuwa likijitokeza kama ambavyo wenzetu wanavyosema. Tuwasihi Watanzania, tunawaomba wanasiasa wenzetu, wananchi kwa ujumla wake, wasitishe mara moja suala la maandamano. Maandamano ni haki ya msingi ya katiba, inatambulika hiyo, lakini unaandamana kudai nini? Kama mwenye mamlaka rais amekwisha toa maagizo, wewe unaandamana unadai nini? Unadai kwa nani? Kwa sababu obviously utaandamana kuvipinga vyombo vya serikali, utaandamana kuipinga serikali. Serikali imekwisha toa maelekezo kupitia kwa rais, tunadai nini? Tunachokiona hapa ni janja janja ya watu kutaka kutuharibia uchaguzi wa serikali za mitaa. Na tulisema hapa na leo tunarudia kusema, jamani, tumeshajiandaa kwenda kwenye uchaguzi. Tunahitaji kwenda kushindanisha sera ya vyama vyetu, tukienda kufanya kampeni kwa wanachama walio na afya, wanachama walio na utimamu wa mwili, wanachama ambao watakwenda kuchagua viongozi wanaotaka kwa ujumla wake. Watanzania wa leo bado wametawaliwa na kongwa la amani katika mioyo yao, hawako tayari kuona mivurugo ya aina yoyote inatokea. Kwa nini wanasiasa tuwe sababu ya kuonekana hata huko mtaani ukipita, nyinyi wanasiasa ndio chanzo cha vurugu nchi? Kwa nini? Na tufike sehemu tukubaliane, mtu akishakuwa kiongozi wako, mamlaka yako, tunapaswa kutii mamlaka hayo. Sasa kama hautii, utuambie unayemtii wewe nani? Wakati tulisema ikibidi wengine wakimbilie Kenya. Sasa kama ni maagizo ya wazungu au maagizo ya watu kutoka nje, si mwende mkafanye siasa huko. Mtuache sisi ambao tumekubali kuchagua amani. Niwaombe Watanzania kwa ujumla wasikubali kuingia katika mkumbo wa maandamano haya, bali watumie muda wao kujiandaa kugombea nafasi ambazo ziko mbele yetu, watumie muda wao kujiandikisha kwenye daftari la kudumu la wapiga kura, watumie muda wao kwenda kuchagua viongozi sahihi katika kipindi cha miaka 5 ijayo. Mijadala ya kisiasa yote nchini hufanyika kwenye baraza la vyama vya siasa. Kwa tafasiri hiyo na kwa yale tuliyozungumza sisi wote hapa, tunamuomba msajili wa vyama vya siasa aitishe baraza la vyama vya siasa haraka iwezekanavyo, ili changamoto zote za kisiasa ziende zikajadiliwe hapo. Sambamba na hiyo, tunamuomba pia IGP, mkuu wa jeshi la polisi, vyombo vingine sitaki kuvitaja, sivijui. Nimemsikia mtu mmoja siku mbili zilizopita anaitwa Yona akizungumza kutoka Chalinze. Yona amezungumza namna alivyotekwa, ikawe chanzo cha kumpata bwana Yona atusaidie waliomteka, na amerifaa kitabu cha Dr. Slaa. Kwa hiyo Dr. Slaa ameweza kutusaidia pia kuanzia kuwapata watekaji waliomteka Yona, kwa sababu wale watu hawakukamatwa. Inawezekana ndio hawa hawa ambao wanaendelea kutufanyia fujo katika nchi yetu. Baada ya kusema hayo, ninaamini kabisa msajili atazingatia ombi letu kama vyama vya siasa kuitisha baraza na Pia tuna imani kwamba IGP atasikia kwenye vyanzo vyao vya kufuatilia mauaji haya, waanze na suala la Yona ambaye amelalamika toka ameshtaki, haijawahi kuchukuliwa hatua, na kwa kuwa haijawahi kuchukuliwa hatua, tunadhani kwamba waliomteka Yona ndio wanaoweza kuwa wanaeleza wimbi hili, wapatikane haraka mara moja.